Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tuende kwenye moja kwa moja kwenye kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, Miguel Gamondi anasema kwamba Simba bwana ni timu kubwa yenye wachezaji wenye vipaji vikubwa na historia ya mafanikio. Tunawaheshimu sana na tunawaheshimu sana kama wapinzani, lakini tumejipanga vizuri kwa mchezo huu. Tunafahamu wanavyocheza na nguvu yao, lakini tutatumia maandalizi yetu kuleta ushindani na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwa kutumia nafasi kufunga mabao. Kauli za kishujaa za mwalimu Gamondi.
Well, sidhani kama kutakuwa na muda wa kutosha sana kuweza kujiandaa effectively kuelekea mchezo unaofuata, lakini ndo dunia ambayo tupo mpira. Ratiba ya mechi imekuwa very congested, yani mechi zimekuwa nyingi sana kutokana na biashara ya mpira wa miguu, lakini ni mechi ambayo kila mtu anatakiwa kuturn up. Kila mtu anatakiwa kuturn up kuonesha quality ambayo yuko nayo. Namwelewa Gamondi kitu ambacho anajaribu kufanya, anajaribu kuweza kutoa credit kwa klabu ya Simba, of which we all know kitu ambacho anakitengeneza Fadlu Davids ni kizuri mno. Yani kama yuko jikoni basi mapishi yake yananukia mno, kitu ambacho anakitengeneza ndani ya klabu ya Simba, lakini tunajua kwamba Yanga iko kwenye far far better place kuliko klabu ya Simba. Kwa nini? Simba ipo kwenye rebuild phase, yani hatua ya utengenezaji wa klabu mpya ambayo baada ya miaka kadhaa itaenda kuleta matokeo chanya. Young Africans ipo kwenye hatua ya uboreshaji wa kikosi ambacho baada ya inawezekana huu msimu au msimu ujao ikafanya vizuri zaidi. Ukiviangalia vilabu kwenye mzani, quality ya wachezaji, quality ya benchi la ufundi, experience, exposure, Young Africans wana upper end kuelekea kwenye huu mchezo. Hata ukiangalia mechi zilizopita Young Africans kashinda hii ni mechi kashinda mechi tatu kuelekea kwenye hii dabi. Lazima uheshimu kile alichonacho mpinzani wako, lakini pia ujue madhaifu yake. Of which ukimsikia amesema Simba ni moja kati ya klabu yenye wachezaji wenye vipaji vikubwa, lakini tutaenda kucheza kutokana na madhaifu yao, lakini pia tuende kutumia nafasi. Of which Young Africans ukiondoa mchezo ambao uliopita ulioshinda 4-0 dhidi ya Pamba, wamekuwa wanadaiwa kutumia nafasi kutokana na nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza.
dhidi ya Pamba,
Wamekuwa wanatengeneza numerous chances, lakini kuzitumia kumekuwa na uwalakini. Kama watatumia it will be a good game kwao, lakini kama wasipotumia wanakutana na klabu ya Simba ambayo ina kitu cha kuprove, sababu imefungwa dabi tatu mfululizo. Wanahitaji kuprove kwamba bado wewe ni wapinzani sahihi. Mimi nilimsikia siku ile Mkeenge alikuwa anazungumza kwamba hata Simba akifungwa kwenye hii mechi ataendelea kuwa mpinzani sahihi wa Yanga. Wewe Betha, nikuulize swali. Mechi ya Azam na Yanga na Simba na Yanga msimu uliopita, ipi ilikuwa mechi kali?
Mechi
Azam na Yanga, Simba na Yanga, ipi ilikuwa mechi kali msimu uliopita?
Yanga na Azam.
Kwa nini?
Tayari kila timu yani iko vizuri.
Ndio hicho kitu ambacho nakizungumza.
Yani unajua kuna mechi za dabi ukizitazama ushindani unaona ile ladha ya dabi.
Hata ile ya goli 2-1 ile kila mchambuzi atoka anakuambia mechi mbovu
Ipi hiyo?
Yani
ya msimu uliopita.
Ya Simba na Yanga au Yanga na Azam?
Simba kwa sasa hivi.
Simba na Yanga.
Simba kwa sasa hivi ni mtani wa jadi wa Yanga.
Wa Yanga.
Sio mpinzani sahihi wa Yanga.
Wa Yanga. Mpinzani sahihi ni nani? Ni Azam.
Yes.
In terms kwenye mechi moja moja. Yaani ukienda kwenye ile sprint, kama wewe ni mtu wa marathon, kwenye sprint Azam ni mpinzani sahihi wa Yanga. Lakini kwenye marathon Simba ni mpinzani sahihi wa Yanga.
Wa Yanga.
Lakini kwenye mechi ile moja moja mimi ndachuzi Mzizima dabi over dabi ya Kariakoo.
Yaani unaona lile bato la dabi kweli, lile joto la dabi unalishuhudia.
Yaani unaona kabisa bato, kuna watu wanamwaga jasho na damu kupambana. Kama Simba anapoteza hii mechi, basi anaenda kujiestablish kama yeye ni mtani wa jadi na sio mpinzani sahihi wa klabu ya Young Africans.
mpinzani sahihi wa Yanga.
Mpaka pale ambapo kitu ambacho anakitengeneza Fadlu Davids kitakapoenda kukamilika, kwa sababu kinanukia vizuri, lakini kwa sasa sidhani kama ni quite yet. Kama Simba anapata matokeo kwenye huo mchezo, tunasema ni zile kudefine moments vizuri, lakini mtu mwenye upper hand kwenye huo mchezo ni klabu ya Young Africans.